Idadi kubwa ya watu wanaotamani wangeweza kukutana na Mungu macho kwa macho, wakaelezea shida zao, wakaelezea manunguniko ya mioyo yao. Lakini Mungu wetu ni mkuu sana, yeye ni mkamilifu, wala huwezi kumwelewa kirahisi rahisi mpaka uwe rohoni. Ila kwa sababu ya pendo lake kuu ametumia majina yake ili kutufahamisha vile alivyo. Ewe rafiki yangu unayenisikiliza sasa hivi, huenda ulishakuwa mmoja ya wale wanaotamani waonane na Mungu macho kwa macho, ukaeleza shida ulizo nazo. Hebu tega sikio unisikilize vizuri. Leo tutaangazia majina ya Mungu ambayo tunaweza kumfahamu Mungu vile alivyo. ELOHIM. Jina hili lipo katika lugha ya Kiebrania linaloonyesha wingi na umoja wake ni ELI, likiwa linamaanisha uwezo wote au Mungu muumbaji. Jina hili tunalipata katika Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 1. Lakini yako majina mengine yatokanayo na jina hili la ELOHIM ambayo ni El eloyi-Mungu aliye juu sana. Twende tukasome kitabu cha Mwanzo 14 mstari wa 20. Eli Shaddai – Mungu Mwenyezi (Atiaye Nguvu). Twende kwenye kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa 1. El Olama – Mungu wa Milele. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo 21 mstari wa 33. El Gibbo – Mungu mwenye Nguvu. Twende kwenye kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6. Katika kuendelea kujifunua Mungu pia ametumia neno Yehova linalomaanisha Bwana, ambalo jina hili lina matawi. Matawi haya ya jina linalotokana na Yehova yanatuonyesha vile Mungu wetu alivyo. Yehova Yire – Bwana apaye watu haja zao, kwenye kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 13 mpaka wa 14. Rafiki yangu, unaweza kuona haja ya moyo wako inakaa wapi kupitia haya majina. Yehova Rafa – Bwana aponyaye. Tukasome Kutoka 15 mstari wa 26. Yehova Nisi, Bwana ni bendera yetu, Kutoka 17 mstari wa 15. Yehova Shalom, Bwana ni amani. Tuende kwenye kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa 24. Yehova Raha, Bwana ni mchungaji wangu. Tukasome Zaburi 23 mstari wa 1. Yehova Tiskan, Bwana ni haki yetu. Tukasome kitabu cha Yeremia 23 mstari wa 6. Yehova Shama, Bwana yupo hapa. Tukasome kitabu cha Ezekiel 48 mstari wa 35. Yehova Sabaoth, Bwana wa majeshi. Tukasome kitabu cha Yeremia 28 mstari wa 2. Yehova Mkadesh, Bwana anitakasaye. Tukasome kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 13. Kupitia hayo majina, rafiki yangu, wewe unayepambana uonane na Mungu macho kwa macho kupitia majina haya, jua kabisa unaonana na Mungu kupitia shida mbalimbali ambazo ukimwita anaonekana kupitia haya majina. Mungu ni Mungu, hata umwiteje, yeye ni Mungu. Imeandaliwa na Pasco Kadushi. Mi ni Pasco Kadushi niliingiza sauti hii. Asante kwa wewe ambaye tayari umesubscribe. Wewe ambaye bado, hebu subscribe. Nione Instagram kwa jina la PK Shalom. See you next time.